Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yenye statement ndani yake, lakini kocha Davids baada ya mchezo ule naye alizungumza pia akasema, mechi mbili hizi zimetufundisha mambo mengi na mengi tutajifunza hatua ya makundi. Amesema sisi bado tuna wachezaji wengi vijana wasio na uzoefu, bado tuna mengi ya kufundishana na kuelekezana. Najua hatua ijayo ya makundi itatuongezea uzoefu. Well, hii ni mindset ya kocha Fadlu, ni kwenda kuongeza uzoefu kwenye hatua ya makundi kutokana na aina ya wachezaji alionao.
Baada ya mechi Simba waliposti kwamba hii ni mara yao ya sita wanaingia kwenye upande wa hatua ya makundi, si ndio? Mara nne kwenye upande wa klabu bingwa, mara mbili kwenye upande wa kombe la shirikisho. Fadlu anajaribu zaidi kuweza kupunguza pressure kwa upande wa wachezaji, kwa sababu kwa upande wa mashabiki ingetokea kwa mfano kama jana Simba wangeenda kwenda kupoteza huu mchezo, ingekuwa inazungumzika story tofauti kwamba Simba wameshindwa kuingia kwenye upande wa hatua ya makundi. Na ukiangalia kitu ambacho kinachoendelea, watu wengi sana wanaamini hatua ambayo walifika Young Africans ya Simba wanatakiwa kwenda kuchukua ubingwa. Kwa sababu gani? Tayari kuna mwanga ambao ushaonekana. Kama Young Africans alipambana akafika kwenye upande wa hatua ya fainali, kwa nini kwa upande wa Simba asipambane akaenda kuchukua taji zaidi? Kwa hiyo mashabiki, baadhi ya viongozi pia wana huo mtazamo kwamba Simba wanastahili kufika pakubwa zaidi, pengine kwa msimu ni kwenda kuchukua nini taji, lakini kwa mwalimu ambaye anakaa na wachezaji na kuweza kuwasoma na kuweza kugundua, ameona kabisa kuna kitu ambacho wachezaji wake wanapaswa pia kuweza kufanyaje, kuweza kufikia. Hauwezi ukaenda tu moja kwa moja na kwenda kuchukua ubingwa. Inawezekana ikatokea hivyo, lakini si kwa hii mipango ambayo inaonekana. Of course Simba wamepata ushindi, lakini kuna baadhi ya some mistake nyingi zilikuwa zinafanyika kwenye upande wa kikosi chao. Hawapo kamili kwa 100% kama jinsi ambavyo mashabiki wanatamani kuweza kuitizama timu yao. Na tukumbuke kwamba mwalimu yote mpya anaingia kwenye upande wa kikosi, ni ngumu sana kuweza kusema tu ndani ya miezi miwili ama mwezi mmoja kwamba anaweza akaipata ile cream ya timu, kwa sababu kuna wachezaji wa aina tofauti tofauti. Kwenye upande wa mpira kuna aina ya wachezaji ambao unaweza ukawaweka kwenye category tofauti tofauti. Kuna Diamond, kuna wachezaji ambao wapo kwenye ule mlengo wa kama madini unaweza ukawalinganisha na vyuma. Kwa hiyo uelewa wao unakuwa ni tofauti tofauti. Mwalimu anapoanza kunoti hicho kitu, anaanza kuwatengeneza wachezaji kwenye makundi kwamba kuna hawa 11 wanaweza wakawa ni waelewa zaidi kuliko hawa ambao waliopo. Kwa hiyo kuwasoma pia tabia za wachezaji, wa namna ambao wanavyoreact kwa wachezaji 30 ndani ya wiki 6 ambazo walikuwa wanazihitaji Fadlu, ni ngumu sana kuona kitu ambacho wanaweza wakaonyesha kinaweza kikawa bora.
Okay.
Ukiangalia wakati anaanza msimu, mshambuliaji wake pekee alikuwa ni Steven Mukwala, lakini baada ya kuja Leonel Ateba ametoka tena kwenye mtazamo wa Steven Mukwala, umekuja mtazamo wa kuanza kumtizama nani? Leonel Ateba. Kwa hiyo bado kuna vitu vingi ambavyo anajaribu pia kuweza kuviingiza kwenye upande wa timu kuhakikisha kwamba anapata timu ambayo inaweza ikawa bora zaidi.
Okay.
Kwa mimi binafsi, kwanza jambo la kwanza amewapunguzia wachezaji pressure, lakini jambo zuri ni kuanza kuwaona hata hawa ambao pia walikuwa hawana uzoefu wameanza kuakisi mazingira ya kuwa kwenye upande wa timu kubwa. Anaingia mchezaji Edwin Balua ambaye ukiangalia hakuwa na mechi tatu bora, ukianza mechi mbili za Taifa Stars, mechi ya tatu akiwa na Simba kule nchini Libya, hakuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao walionyesha kiwango bora, lakini ameingia zile dakika 15 10 alizopewa na mwalimu, ameenda kwenda kufanya kitu ambacho bora zaidi. Utulivu ambao alikuwa nao, naamini wakianza na wengine kuanza kuambukizwa hichi kitu ambacho walichokuwa nacho baadhi ya wachezaji, inaweza ikawa kwa mwalimu ikawa ni jambo zuri zaidi.
Okay. Ray, hii notion ya kwamba Simba wamekuwa na mechi ngumu kuliko The Young Africans kwenye hizi mechi mbili walizokutana, Simba kucheza na Al Ahly na Yanga kucheza na CBE, ina ukweli wote? Kwa sababu jana aliyekuwa CEO wa klabu ya Simba Imani Kajula pia alizungumza mechi ilikuwa ngumu, na wale watu ambao walikuwa na mawazo kwamba shirikisho ni rahisi, hayo mawazo yasiwaondoe tena, kwa sababu mechi ya jana ilikuwa na hadhi ya fainali au nusu fainali.
It was a big game jana.
Okay.
Ukiangalia rankings za CBE pamoja na Al Ahli Tripoli ni Timu mbili tofauti kabisa. Ukiangalia kwenye rankings, obvious Tripoli iko juu kuliko CB, lakini nani yupo kwenye mashindano gani? Huo utabaki kuwa ukweli pale pale kwamba klabu ya Simba ipo shirikisho, CB yupo Champions League, lakini haiondoi kwamba jana mechi ilikuwa ngumu na walikutana wapinzani ambao wana title kubwa sana barani Afrika kutokana na yale ambao wamekuwa wakiyafanya recently. Kwa hiyo naamini walikuwa na mchezo mgumu na mzuri, lakini bado CB yupo Champions League na Simba yuko shirikisho, na hii isitumike kuwapooza mashabiki waamini kwamba wako sehemu sahihi, kwa sababu kuna propaganda inataka kutengenezwa kwa kuamini kwamba shirikisho inawezekana msimu huu ikawa ni ngumu kuliko Champions League, na kuna notion inatengenezwa pia kuzungumza kwamba Young Africans kila anachokifanya ni kama anakibahatisha. Mara nyingi msimu ambao anafanya vizuri anakuwa anabahatisha kutokana anakutana na opponents ambao watu wengi wanaamini kwamba sio opponents wagumu.
Ni rahisi.
Kwa hiyo nafikiri kama na wenyewe wanatamani kukutana na opponents ambao sio wagumu, wafuzu kwenye michuano ya Champions League na sio michuano ya shirikisho, kwa sababu kila mtu mara nyingi anakula kwa urefu wa kamba yake, na jana ilikuwa ni big game, lakini haiondoi kwamba Simba yuko shirikisho na Young Africans yuko Champions League.
Okay. Well, watu wengi sana wamekuwa wakiuliza nini hatima ya Ayoub Lakred. Ayoub Lakred, nini kinaenda kutokea? Anaruhusiwa aondoke, anavunjiwa mkataba au anasubiriwa mpaka apone and then arejee kwenye kikosi kuendelea kuutumikia mkataba?